Africans ambao wanatoka kule visiwani Zanzibar kurejea hapa Dar es Salaam mara tu baada ya kukamilisha ratiba kunako michuano ya Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar hapo jana. Young Africans walifanikiwa kusuluhu dhidi ya Singida Big Stars na hatimaye wakaondoshwa moja kwa moja kwenye michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Nikufahamishe tu hapo awali kwenye msimu uliopita wa Mapinduzi Cup, Young Africans wao walifanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali na wakatolewa na klabu ya Azam FC, ambao Azam wao wamefanikiwa kutinga katika hatua nyingine ya nusu fainali, na moja kwa moja Azam FC watakwenda kukutana na Singida Big Stars ambao kwenye kundi lao walikuwepo Singida Big Stars, Young Africans pamoja na KMKM. Mchezo wa kwanza Singida Big Stars yeye alifanikiwa kushinda goli 2 dhidi ya KMKM, lakini mchezo wa pili jana dhidi ya Young Africans walifanikiwa kusuluhu bao 1-1, ambapo ndio idadi ya magoli matatu kwa upande wa Singida Big Stars umewapa fursa wao. Singida Big Stars dhidi ya Young Africans kwa suluhu ya 1-1 iliwafanya Singida Big Stars kusalia wakiwa na alama 4, lakini idadi ya magoli matatu. Young Africans alama 4, magoli mawili. Kwa hiyo idadi kubwa ya magoli imemfanya Singida Big Stars aende kucheza nusu fainali ambayo itamkutanisha yeye pamoja na Azam FC. Lakini kwa upande mwingine timu nyingine kutoka Tanzania imesalia kule kunako visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar. Hapa namzungumzia Namungo Football Club ambaye hapo jana alipata ushindi dhidi ya Igonoya kule nchini Burundi. Na kwa mantiki hiyo sasa kwenye kundi lao Namungo Football Club wamefanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali. Nitakwenda kukutana na Mlandege Football Club. Mlandege ambao mechi ya kwanza kabisa alimfunga mnyama Simba ambaye alikuwa bingwa wa msimu uliopita kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Lakini fainali hizo zitaanza, nusu fainali hizo zitachezwa hapo kesho na Azam FC dhidi ya Singida Big Stars na Namungo Football Club dhidi ya Mlandege. Tumebakisha timu mbili tu kule visiwani Zanzibar ambazo zinawakilisha Tanzania bara. Kwa upande wa visiwani nako ni Mlandege visiwani Zanzibar ambazo zinatokea huku Tanzania bara. Nikimzungumzia Singida Big Stars, Azam FC pamoja na Namungo Football Club. Lakini kwa kule visiwani ni Mlandege. Nikukumbushe tu Singida Big Stars mara ya kwanza wanashiriki michuano hii ya Kombe la Mapinduzi na wamefanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali. Anakwenda kucheza dhidi ya Azam FC ambaye msimu uliopita yeye alifanikiwa kutinga mpaka fainali ambapo alicheza dhidi ya mnyama Simba. Lakini Namungo Football Club msimu uliopita alicheza nusu fainali dhidi ya Azam FC na kuondoshwa katika michuano hiyo. Ya msimu uliopita walicheza dhidi ya Azam FC kwenye nusu fainali na kuondoshwa katika michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi. Msimu huu itakuwaje? Wao dhidi ya Mlandege, lakini Azam FC dhidi ya Singida Big Stars. Ni jambo la kusubiri na kuona. Hapa tuko bandari ya Dar es Salaam kuwasubiri Young Africans ambao tayari washamaliza ratiba yao hapo jana, wanarejea nyumbani. Nini ambacho hasa wamekipata katika Mapinduzi Cup, lakini nini ambacho hasa kocha Cedric Kaze alikuwa nacho kule pamoja na vijana wake wale ambao tuliwashuhudia wakipata nafasi ya kucheza kule. Mimi ni Zaina Muhammad, kwa upande wa kamera ni Bruno Kalolela. Tutakuletea taarifa zote tukiwa hapa hapa Dar es Salaam. Tunawasubiri Young Africans. Soon tutakuwekea hapo picha na video zao wakiwa wanarejea nyumbani. Kabisa tunaiona boti ambayo inasadikika imebeba abiria, lakini ndani ya hao abiria wapo baadhi ya wachezaji Young Africans ambao wanarejea kutoka kule visiwani Zanzibar, wakirejea huku Dar es Salaam mara baada ya kukamilisha mchezo wao wa kombe la michuano ya Mapinduzi kule visiwani Zanzibar, na tayari boti yao muda si mrefu tutaiona ikitia nanga hapa katika bandari ya Dar es Salaam. Hii inayoondoka ni nyingine ambayo inaelekea kule visiwani Zanzibar, lakini ile ambayo ina wasili muda huu ni ile ambayo imebeba baadhi ya wachezaji wa Young Africans ambao walikwenda kule Zanzibar kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi mara baada ya kukamilisha ratiba yao hapo jana dhidi ya Singida Big Stars. Muda sasa wao kurejea nyumbani na kuendelea na taratibu nyingine. Boti ambayo imebeba baadhi ya wachezaji wa Young Africans ambao walikuwa kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi ndio hiyo hapo kama unavyoiona ikiwasili hapa katika bandari ya Dar es Salaam mara tu baada ya wao kumaliza mchezo wao wa pili kwenye kundi lao dhidi ya Singida Big Stars, na mchezo huo ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Na kwa juu kabisa kule tunawaona baadhi ya nyota wa Young Africans wakiwa kwa juu kabisa kule, lakini hatujawaona bado wakishuka.
Tutawaona muda si mrefu mara tu baada ya boti hii kuwasili. Jana walikamilisha mchezo wao wa mwisho kwenye kundi lao dhidi ya Singida Big Stars wakifanikiwa kusuluhu katika mchezo huo. Nyota ya Young Africans wanaonekana kwa juu kabisa pale. Wengi wao ambao naona mimi hapa ni wale wa kikosi cha pili, lakini pia naliona kombe limeshikiliwa pale la Young